Ina maana ninamtafuta mtoto wangu kumbe unaye wewe.
Alafu wewe mbona unatuchanganya? Alafu wewe mbona unatuchanganya? Wewe tulikuzika kabisa wewe mtoto wewe.
Alafu wewe mbona unatuchanganya? Alafu wewe mbona unatuchanganya? Wewe tulikuzika kabisa wewe mtoto wewe.
Nakumbuka nilishirikiana na mama yako makaburini na watu wengine tukakuzika. Inakuwaje tunakuonaona hivi na mtoto wangu umemtoa wapi?
Nakumbuka tulishirikiana mimi na watu wengine na ndugu zako na tukakuzika. Inakuwaje tunakuonaona humu unatusumbua?
Na huyu mtoto wangu umemtoa wapi?
Na huyu mtoto wangu umemtoa wapi?
Sinaongea na wewe.
We mtoto, sinaongea na wewe.
Haya, mtoto pale, endelea hivyo hivyo. Mtoto sasa. Sikiliza. Usinikasirikie.
And action.
Sikiliza, usinikasirikie.
Mtoto wako nitakupa ila kwa sharti moja.
Mtoto wako nitakupa ila kwa sharti moja.
Nataka huyu mtoto ni wakabidhi mkiwa wote mliomzaa.
Nataka huyu mtoto ni wakabidhi mkiwa wote mliomzaa.
Kwa sasa nenda kwenye ule mnazi ambapo mliponizika.
Kwa sasa nenda katika ule mnazi ambapo mliponizika.
Mkiwa wote wawili, wewe na mke wako.
Mkiwa wote wawili, wewe na mke wako.
Ambaye ni mamangu wa kambo.
Huyu yani kazoea huyu kishuti naye. Neno moja
huwa namuomba, mimi ndo namuomba niite Kizibo ili nijulikane.
Kwenye siri moja ndio nitakuita mpenzi wangu fasheni, basi nyingine tena mtu atakujua tu. Sasa Kizibo, unasikia Kizibo? Sasa Kizibo ilikuwa hivi Kizibo.
Unaona anayekutetea Kizibo mke wangu.
Kizibo na Kizito wamekaa hapa. Majina sare, hata kuendana tunaendana.
Majani. Zipo nyingi tunaweza.
Sasa mashamba leo tuna kama mtoto wangu na yeye.
Acha tu kaka. Hapa sielewi mwanangu atakula nini.
Pole sana. Ulikuwa unaenda wapi sasa hivi?
Nyie madogo. Tulie kucheza cheza mbona hivyo?
Haka tusahau tu Tusahau tu script.
Kaeni kimya, angalia sawa. Angalia kimya sawa.
Nirudie mimi tena.
Stand by. Action.
Hapo dukani nikakope chochote mradi nje nipeane.
Sogea fashion pale alafu ndo ndio. Twende.
Nirudie mimi tena? Okay, twende. Da. Unaonekana
Achana wewe, unaonekana mawazo alikwambia hapo.
Mbona kama kuna sehemu nimeshawahi kukuona.
Sana hiyo ile ulikuwa unaenda wapi ndio nibidi nikujibu kwamba naenda hapo dukani. Kwa hiyo ulikuwa unaenda wapi ile? Nikujibu nilikuwa naenda hapo dukani.
Ah, twende.
Action.
Pole sana. Kwa hiyo ulikuwa unaenda wapi sasa hivi?
Hapo dukani nikakope chochote ili mtoto aje tu kula.
Oh. Sawa. Sasa naomba nisubiri hapo kidogo. Nikuletee kitu.
Hebu ongeza sauti.
Twende.
Action.
Oh. Sasa naomba nisubiri hapo kidogo. Nikuletee kitu chochote. Nikuletee kitu. Kitu. Naomba nisubiri hapo. Nikuletee kitu. Twende.
Twende action.
Oh. Aya. Naomba nisubiri hapo nikuletee kitu.
Sawa.
Kinachoniumiza nafsi, yule mtoto tulimzika kabisa. Na kama tulimzika, kwa nini amerudi kutokea? Na cha ajabu amenipokonya mtoto ambaye ni mtoto wangu mimi, lakini kaniambia sio mtoto wangu, mimi nachitiwa. Umenielewa? Kama anachitiwa, basi yule mtoto atarudishwa kwa mama yake. Kinachoniwezesha mama yake akija kanidai mtoto wake, mimi nitamwambiaje kama hajampeleka?
Nisikize nikwambie Frank. Yule mtoto alivyochukuliwa kwako, yule mtoto alisema hivi anampeleka mtoto kwa mama yake. Kwa hiyo wewe ina haja ya kuona wasiwasi. Cha msingi hapa naenda kwa mama yake kamwangalie kama kweli mtoto kafika. Na haina haja ya kuogopa.
Ni kweli kabisa anachokiongea.
Hivi unajua kwamba dunia sasa hivi kuna mambo mengi yanaendelea? Yaani kuna mambo ya ajabu ambayo huwezi hata ukayaamini. Nikuulize swali. Umeshawahi kuwaza kufikiria kuhusu uchawi?
Uchawi upo, mimi nashuhudiwa sana, uchawi upo.
Ndiyo, uchawi upo tena sana tu. Na yule aliyokutokezea si mtoto wako? Na si umeshamzika?
Ndiyo.
Kwa nini akutokezee tena? Ndio inabidi ujue kwamba katika hili jambo kuna uchawi unaendelea. Na si tena sio na tena sio uchawi mdogo. Yaani ni uchawi mkubwa sana. Msipokuwa makini, sijui itakuwaje.
Kuna kitu alikiongea huyu. Nikifanyie kazi. Ni bora niende nikaangalie kama mke wangu amekuja ili niangalie na huyu mtoto kafika.
Kweli kabisa.
Sikia. Kuwa makini sana huko uendako.
Hivi unajua sina hata kinga kwenye mwili wangu. Sasa nitafanyaje? Mimi naogopa.
Usiogope, wewe ni mtoto wa kiume. Kaza moyo, nenda kampambania mtoto wako.
Okay, sawa.
Na usisahau kuja kutuletea feedback yako.
Feedback uliongea pale wewe tulia.
Pale kwangu.
Angalia nini?
Serious action.
Hebu mlete huyo mtoto.
Ni kweli huyu ni mwanao, lakini pia ni mdogo wangu wa kambo.
Na issue ya mimi kufariki dunia hiyo haikuhusu.
Na issue ya mimi kufariki dunia hiyo haikuhusu.
Nataka nikuonyeshe adabu. Nataka nikufundishe adabu.
Nataka nikufundishe adabu.
Na huyu mtoto utamlea wewe na baba yake mzazi.
Na huyu mtoto utamlea wewe na baba yake mzazi.
Kwa sasa nataka uende mpaka kwa Fasheni.
Rudi hapo. Rudi hapo na mtoto. Twende.
Hapo.
Nini?
Kwa sasa
wewe nyau nyau usimfinye dada.
Anze na huyu mtoto.
Eh?
Na huyu mtoto utamlea mwenyewe.
Na huyu mtoto utamlea wewe na Fasheni. Twende. Action.
Na huyu mtoto utamlea wewe na Fasheni.
Maana nyie ndio wazazi wake halisi.
Maana nyie ndio wazazi wake halisi.
Kwa sasa nataka uende mpaka kwa Fasheni.
Na kwa sasa nataka uende mpaka kwa Fasheni.
Umwambie mume wako mwende mpaka kwenye ule mnazi nilipozikwa mimi.
Na umwambie mume wako.
Wewe usimpige dada, tabia mbaya.
Twende.
Kwa sasa umwambie waende.
Nyau.
Nimesema umwambie waende.
Na umwambie mume wako muende pale kwenye mnazi ambapo mlinizika mimi.
Kaniite mara tatu.
Umwambie mume wako mwende mpaka kwenye ule mnazi ambapo nilizikwa mimi. Twende.
Twende.
Na umwambie mume wako muende mpaka kwenye ule mnazi ambao mlinizika mimi.
Mkishafika pale mtaniita mara tatu, Kisoda, Kisoda, Kisoda. Nitatokea na huyu mtoto nitawakabidhi. Na mniite mara tatu.
Na nikifika pale mniite mara tatu.
Na mkifika pale mwite nyau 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 nyau. Twende, twende huko.
Ambaye ni mamangu wa kambo.
Mkifika pale mtaniita mara tatu.
Mkifika pale mtaniita mara tatu.
Mtaita hivi, Kisoda, Kisoda, Kisoda.
Mtaniita hivi, Kisoda, Kisoda, Kisoda.
Kisha nitakuja nitawakabidhi mtoto wenu.
Kisha nitakuja nitawakabidhi mtoto wenu.
Haya, ni zamu yako sasa. Sikia, wewe usinitanie, leta mtoto wangu hapa. Alafu kama unataka kwenda kumshika anapotea, anatokea nyuma yako, unageuka, unakimbia, utake hata maelezo.
Ndio action.
We mtoto usinitanie. Hebu nipe mtoto wangu wewe. Unanipangiaje vitu kama alafu hapo nafanyaje?
Una pause tu hapa panaondoka.
Anatoka.
Pause ya rudi kule Kasongo.
Kwenye nani?
Niache.
Hiyo sio pause, kasuni inama hivi. Mikono yako inabaki hivi ndio.
Na kwa Fasheni anakuja tena nyuma.
Nataka hivyo hivyo. Yaani mimi nataka tu mtu aelewe story moja mbili. Yaani unamwekea ule urahisi asipate shida.
Usinipige.
Shoti yako inachukuliwa huko.
Twende action tageuka.
Action unageuka.
Sisi muone hapa.
Twende action.
Action kama vile unadondoka kwenda kumchukua mtoto. Action.
Twende.
Kama nataka kumshika alafu nafanyaje?
Ameshapotea.
Nikigeuka na namkuta nyuma tena.
Action.
Twende. Twende.
Action.
Action ndio nipe.
Serious.
Usinishike.
Pale mtoto sio haonekani, fanya kama tunaanza.
Action. Action. Action.
Twende.
Action.
Okay. Ngoja. Samahani. Dada, mbona unaonekana unalia? Uko sawa?
Script inasema unaonekana unalia.
Rudie tena, nipe pochi.
Ah, una huzuni basi tutumie huzuni. Unaona, ndo raha ya watu wengi.
Okay, twende. Toa sauti, toa sauti. Usikie mtoto.
Stand by. Action.
Samahani. Dada, unaonekana una huzuni sana. Uko sawa? Alafu mbona kama kuna sehemu nimeshawahi kuona.
Alafu sauti toa. Afanya haraka. Unajua hakuna hapo.
Twende twende. Alafu mbona kama kuna sehemu nimeshawahi kukuona.
Yaani acha tu kaka. Hapa naenda hapo kumwangalizia mtoto kitu chochote ili mradi ale.